Tunaye mgeni ako katikati yetu hapa, anataka ashuhudie yale mambo makubwa Mungu amemtendea. Bwana asifiwe. Na aliniambia zamani, miaka mingi nilimuombea kama anafanya kazi ya giza, yaani kazi ya uchawi, lakini Mungu alimtoa huko, na wakati tulifanya ibada, vitu ile alikuwa nayo tukachoma. Na tulipochoma kutoka hiyo miaka, anataka aelezee umbali Mungu amemtoa na ni kazi gani uwe inafanyika huko kwa giza. Kwa hivyo wala hamjawahi sikia mambo kama hayo, mjue hii ni Nabii Powerful Christian Church, ni kanisa ya wito, na wale wameitwa wanaitika. Wale wameitwa wanafanya nini? Wanaitika. Kwa hivyo dada huyo yeye vile ameona umbali ule Mungu amemtoa, anaona ni vyema aambie watu kwa huo ulimwengu wa giza kuna hasara gani, na tangu amjue Kristo kuna faida gani.
Na wasalimu, hamjambo?
Hatujambo.
Hamjambo?
Hatujambo.
Mimi nashuhudia nikisema kwamba Yesu ni Bwana, na ukiamua kuokoka, ukiamua kumfuata Yesu, jua kuna vita. Sababu hata saa hii kwenye nimetoka, shetani mwenyewe amejaribu ndio nisifike, lakini nimefika. So hakuna mwanamume mwingine chini ya jua na juu ya mbingu kuliko Yesu Kristo. Na hakuna jina lingine tumepewa la kutakasa dhambi na kuondoa kama la Yesu Kristo. Na akikusamee, amekusamee. Na ukimkubali, hakuna lingine gumu utakaloliona mbele yako. Mi nikisimama hapa nikishuhudia, nakumbuka nikikuja kwa Bishop, nilikuwa nimetumwa target ya kumuua. Nilikuwa na target ya kuua Bishop main. Sababu gani? Wachawi, hata devil worshiper. Nakumbuka hiyo siku tukikuja, tulikuwa jeshi kubwa. Mi nilitoka kwa wachawi, wengine walitoka baharini. Mimi yangu tu Bishop akufe, sababu Wakisii wanasema agotabori chinyama koruka bakabarogi babekire ready bakori, na ilishindwa. So nikakuja, nilijaribu yangu yote, lakini hatimaye, who is a God like our Father in heaven? No one. Ndiye aliniumba, anajua hesabu ya nywele zangu, anajua hesabu ya siku zangu nitakaa duniani. Tulipambana na hatimaye Yesu akainuliwa, na sasa hivi nasimama nikimkiri kwamba Yesu ni Bwana na nitazidi kumuinua. Nitalitangaza neno lake Bwana mpaka nizeeke sana sana. Nitalitangaza neno lake Bwana mpaka
Nizeeke sana sana.
Nitalihubiri neno lake Bwana mpaka nizeeke sana sana.
Nitalihubiri neno lake Bwana mpaka nizeeke sana sana.
Oh, mpaka nizeeke Oh, mpaka nizeeke
sana sana. sana sana. Oh, mpaka nizeeke sana sana.
Oh, mpaka nizeeke
sana sana.
Hiyo ndio kiapo niliapa mbele za Mungu na sitaogopa. Kama we uko mchawi uko hapa ndani, endelea tu. Jesus is coming very soon. Akuje kuangamiza dhambi, wenye dhambi na shetani mwenyewe. Ikawa nilikuwa napita makanisa. Mi nilitembea makanisa yote. Sio SDA, si Catholic, sio hii, makanisa yote. Popote pale nilikuwa naenda, target nilikuwa napewa kwamba Wakristo wasikae kusikiza neno. Kanisa lolote nimepita, hata pastor akiwa na nguvu namna gani, watu wanakuja wanalala, akimaliza neno la mwisho wanaamka. Hiyo ndio kazi nilikuwa nimepewa.
Kwa maharusi nikipita, harusi mtafanya mzuri sana, hakuna kuzaa watoto ama mtadivorce baadaye. Ikawa hiyo ndio kazi nimebeba. Mashuleni nikipita, napenda, nilikuwa ni target. So ndio nawaambia Wakristo, kama umeamua kutumikia Yesu, jua kuna gharama. Kama kwa shetani kuna gharama, kuna sadaka, mbona we usifanye kwa Mungu hivyo? Na kama unajua umeamini, ujue kuna vita. Na ukiona kama we ni Mkristo umekaa tu hakuna majaribu, jua hakuna mbinguni unaenda, kuna mahali unateremka ama kuna mahali unapanda. Sio mbinguni. Sababu hata Yesu mwenyewe tukimsoma duniani hakuna siku alipata amani. So if you are a true Christian, hakuna siku utaishi kwa amani katika hii dunia. Na hiyo ndio vita shetani alitangaza akitoka mbinguni. Aliamua kwamba hao wanadamu wenye Mungu ameumba nitawatesa miaka yote. Na hiyo ndio kiapo tuliapa wakati huo pale kwa shetani. Hakuna siku tutakuona uko smart. Kama ni familia mnaishi kwa amani, hiyo tuliapa hapana. Hakuna siku mwanamke utang'ara uko smart. Nilikuwa napita nikiguza nguo yako, hakuna nguo ingine utanunua baada ya hiyo. Hakuna ingine utanunua, ni hiyo tu. Na kama ni mwanamume nikipita tu yako iniguze, hakuna suti utanunua, ni hiyo tu. Halafu sasa nikiwa kwa mission, nilikuwa saa zingine ninakaa paka, ninatembea ndio nifike kwenye nimetumwa. Halafu zile nyumba mzuri mzuri mmeacha huko nyumbani mmejenga, huko ndio tunafanyia meetings. Na kuingia hapo hata ukifunga ufunge namna gani, tulikuwa tunakaa butterflies wadogo tunaingia. Kama ni unga ni yako ndio tutapika, tukuletee ile yetu ya kishetani, turudishe kwa ndoo. Mkikula tumbo zinawauma, hamjui nini inaendelea. So tukawa tunatumika hivyo hivyo, alafu na vyakula kukula kula ovyo kwa wenyewe. Mimi kujipata nikiwa mchawi, mamangu si mchawi, shosho yangu si mchawi, lakini kwenye niliolewa ndio nilipewa chakula, nikafikiria nimepewa maziwa ama ruranu wa Kisimu naita. Mnapenda sana, lakini hiyo na uji ya wimbi ndizo main utajipata uko kwa shetani na utambui. Ni ile tu utajipata umekaa kwa meeting, mwenye anachea unaona ni nusu ni nyoka, nusu ni mwanadamu, lakini hujui ulifikaje huo mkutano. So vyakula kukula kula ovyo kwa wenyewe, na waomba muachane. Si ukule yako ama kama unaona hakuna, si ufasti, siku moja utakufa. Kuliko kuzurura zurura kwa wenyewe, ujipate usiku uko miti nyingine yenye si ya Mungu na hujaitwa. So wana wa Mungu, tuzidi kuombeana katika imani. Najua mengi mmeyaona mtandaoni, muamini yako hivyo yanatendeka hivyo katika hiyo dunia nyingine. Sababu hii tunaishi, mnaelewa ni dunia, lakini usiku kuna dunia nyingine na mchana kuna dunia nyingine. Mungu awabariki. Mtakapoongojea hiyo ingine tukileta mtandaoni, Mungu awabariki na mzidi kuniombea, sababu vita napigana ni vikali na sitaacha. Hiyo ndio niliamua, sababu nikitoka huko nilitumwa nikaambiwa niseme waziwazi, nisifiche chochote. Na ndicho hicho nimewaletea muweze kukielewa. Kuna dunia nyingine kando na hii mnakaa hapa mnastarehe. Huyu ni rafiki yako, usiku hujui yako wapi. Na hivyo ndio nilikuwa natembea, mchana niko kwako, ujue mimi ni nani, hatimaye unapata ndoa imefunjika. Na wale ambao muamini kwamba nyama ya wanadamu inakuliwa, ni ukweli inakuliwa. Mchawi na Illuminati na devil worship ni same, sababu wote wanatoa human sacrifice na wote wanakula nyama ya mwanadamu. So Mungu awalinde. Na wale mko hapa mko na hiyo kazi, mi nazidi kuwaombea. Na tangu tu nilitoka hapo, nilianza maombi kuombea wachawi, sababu najua Mungu akiamua aache wadhambi wote aangamize tu mchawi, mtaona maajabu. Kilio itazidi ile ya Misri. Na wazazi mlaaniwe kabisa wakati mnachukua watoto wadogo kuwaingiza kwa mazingaombwe zenu.
Ati hiyo ndio urithi tu utapea mtoto. Wakisii wanasema omwando, unapea mtoto kitu yenye mama yake alikupea, alipewa na shosho yake, mcontinue hiyo kitu, ishindwe katika jina la Yesu.
Kumbuka ulikuja na bwana yako nimwombea akiwa mgonjwa. Ilikuwa ni malaria ama ni nini?
Alikuwa mgonjwa nikamleta. Na unajua kama tumesign, tuseme ni hii meeting hii, tuseme ni ya wachawi, sijawaita wachawi nyinyi wote. 3/4 imesign kwamba huyo mtu atakufa. Si hata punge mnaona wengi wape, usipowapa wajinyakulie. Hivyo ndio kunaendanga. Sasa ikawa imepitizwa kwamba alikuwa akufe 2014. Sasa mimi nikaona option pekee itamuokoa ni moja. Sababu kama wamepitisha imepita. Huwezi pinga peke yako. Nikawa nimempeleka hospitali, kila kipimo ako sawa, lakini anaumia. Sasa mama mmoja akaniambia, tuende kuna mahali Bishop anaomba aombee mzee wako. Tukakuja. Tulifika kwa Bishop, nika sense the power, sababu chenye kilikuwa ndani yangu na Holy Spirit ni tofauti. Bishop akaombea mgonjwa wangu, akarudi, akanielezea jinsi ya kuoga na chumvi, akaenda akafanya hivyo, akapona. Bishop akaniambia baada, na mkumbuke hivi, usiku huo kwa meeting sikupewa amani, nilichapwa. Wamama wanono walinipiga. Mbona ulibeba nyama yetu ukapeleka huko? Hiyo ndio main question. Nilichapwa, lakini Mungu akanipigania, sababu nikiwa hapo nilikuwa ninaomba. Na so ukiwa mdhambi usiogope kwamba Mungu hawezi jibu maombi yako. Mimi nilipokuwa pale nilipewa kwamba hiyo ni class nimeingia na ni masomo ninachukua. Na hayo masomo nitakapoyachukua nitayaleta mbele ya wanadamu. Sababu hiyo yote inafanyika usiku. Nikapewa, nilikuwa nikae hapo for 7 years. Na venye 7 years iliisha, Mungu alinitoa hapo. So ikawa mume wangu alipopona, Bishop aliniambia siku ingine nikirudi nije peke yangu. Nikakuja na picha. Lakini ikawa kuanzia 2014 sikuruhusiwa kukuja. Ikafika 2016. 2016 nayo walikuwa wameplan kwamba mimi ninatoa sacrifice mara mbili. Niko na mtoto mmoja na mume wangu, niwatoe wote. So mnapoona kama familia watu wanakufa wote, jua kuna mmoja wao anawa sacrifice. Hawakufi bure. Hiyo muelewe kuanzia saa hii. Kuna mmoja katika hiyo familia anawaua. Sababu ile nini Wakisii wanasema ndego koli iko kwa nguo yako. Kikulacho kinguoni mwako. So mimi wangechukua wote nikaa hivi. Sasa na nilikuwa naomba Mungu, namuuliza huu mzigo nitaubeba ni uweze. Sasa baadaye nakumbuka ilikuwa siku ya Monday usiku, date 19. Kaambiwa kwamba sasa hii December mtoto wako na mzee wako tutakula. Hiyo ni mwezi wa 9. Umebakisha miezi ngapi hapo katikati? 3. Sasa nikajaribu yangu yote. Mi nikaona nikuje kwa bishop. Lakini kwa bishop nitakujaje na niko na hiyo nguvu, na hiyo nguvu tulisumbuana. Sasa nikaomba nikauliza Mungu, itakuwaje? Mungu akaniambia kwamba wamekutuma target, sababu wao wenyewe wameniambia kama utaenda kwa ule mtu, sababu hapo tukiwa tumekaa wanaitanga pastors wale wanaomba. If you are not powerful unaonekana hapo. Sasa tunaona huyu hatumuwezi. Lakini bishop alipoitwa hakuonekana. Ni giza ilionekana.
Amen.
Kukaonekana giza, hatumpati. Nani anaelewa hili? Wewe ndio ulipeleka mzee wako, uliona huyo mzee, hatujui ni mzee ama ni kijana. We ndio unajua. We tafuta hiyo njia, enda mpaka kwake face to face, maliza huyo mtu, tukule nyama zetu penye tunakulanga. Sasa mimi nikakuja kufika kwa bishop nikiwa na hiyo main agenda. Nakumbuka ilikuwa tarehe 20 September on Tuesday. Nikakuja.
Nilikuja na ile picha nilitumwa, nikafika. Tulisumbuana na bishop, lakini hatimaye Mungu akashinda. Sasa ile nilikuwa nimeambiwa nikuje nimuue. Sasa nikiwa hapo nikasikia sauti ikiniambia after the 7 years of exile, nao hapa ndio ulikuwa utoke. Sababu hiyo mchana nakumbuka nikiamka sikuwa nataka nikuje. Lakini sasa sababu na Mungu na yeye nilimkuwa nimemsumbua juu miaka 7 imeisha, aliniambia niende hapo. Ikabidi nikuje. Sasa hapa nimekuja na mawazo mbili. Lakini main yenye nilitumwa usiku mkumbuke ni gani? Ya kuua bishop. Tukakaa hapo, tukakaa. Bishop akanielezea, akaniombea, nikapata yaani the powers in me zimereduce. So bishop akanielezea niende nioge na chumvi for 7 days. Lakini akaniambia Thursday, sababu tulikuwa turuke Wednesday, Thursday ndio nirudi. Unajua hiyo Tuesday waliningojea hii kwa barasa. Sikufika kwa barasa. Walikuja wenyewe mpaka kwa nyumba wanasunguka hapo nje.
Si hapa tupige Yesu makofi.
Barasa sikufika sababu remote yenye nilikuwa nayo, yenye walikuwa wananioperate nayo. Sikuwa najioperate mwenyewe, nilikuwa naoperatiwa. Vile utachukua TV yako na remote, una operate channel unataka unaweka. Sasa ile remote ilipigwa nguvu vile tuliomba na nikaanza kuoga ikaisha. Sasa wakijaribu kuconnect inashindikana. Sasa mpaka hatimaye walibaki na waziwazi nini kiliendelea. Nikaendelea na maombi, nikaendelea na maombi. Hatimaye bishop akaniambia nilete hizo nguo zote, sababu mimi ukiniuliza ni kitu gani nilipewa, sikuwa nimepewa kitu. Lakini I was a very dangerous creature on earth. Sikuwa na kitu, lakini nilikuwa very dangerous. Kitu yenye uta handle uweze. Sababu pastors wengi na makanisa mengi na mafathers wengi nilipiga na nikawashinda. So hapo ikawa ile kitu ninafaa kufanya ni kuleta hizo nguo. Nileta hizo nguo. Nilipofika hapa reli, nikivuka reli, kuna whirlwind ilikuja ikanisumbua sana, inanizuia nisivuke hiyo reli. Ilinisumbua nisivuke, sababu nikivuka wenyewe wanasema instead ningeleta vitu zao kuchoma, ningewarudishia. Wakinipea waliniarifu, wananipea, hawakuniarifu. Sasa si ni mimi nimebeba na ni mimi natumia, na ni mimi ndio niko na power kile nitafanyia hizo. Nikaleta. So kufika hapa tukachoma hizo nguo. Tukichoma hizo nguo, one of the members na ni wale wakuu alionekana kwa moshi hapo. Aliniapia kwamba hata kama umeapa hii kitu utatangaza kwa watu, tutakunyima pesa, hakuna business utafanya upate pesa yenye itakusaidia. Niliwaambia Mungu ndiye anajua pesa zinatoka wapi. Na mimi ninaomba hii kitu hata ikichukua miaka ngapi iende hewani, wana wa Mungu wajue, waelewe ni nini kinafanyika katika dunia ya Ukristo. Ni Ukristo, lakini kuna vitu mazingaombwe zinafanyika hapo ndani. Si mailuminati wanadai wako kanisani, wachawi wako kanisani, wasinzi wako kanisani. So katika hii dunia ya Ukristo kuna mengine kando na kumpa Yesu sifa, yanampa shetani sifa. So nikachoma hizo vitu na hatimaye nimetembea hiyo miaka yote, nimepigwa vita. Sasa ile Disemba waliapa ya kwamba si nimewanyang'anya nyama walikuwa wakule, sababu mmoja angekufa, mzee angekufa, na after 1 week mtoto akufe, waseme ni stress, mtoto amekufa sababu ya stress ya baba. Na hivyo ndio kunaendanga, mnaenda kwa matanga, mnazika mtu, alafu wengine wanashikwa na stress. Hakuna stress iko hapo, kuna kiini hapo ndani kinawakula. So nyinyi familia zile mnaona watu wanakufa kufa, jaribu kufuatilia. Kuna memba mmoja hapo anatoa watu makafara wanazidi kukufa. So hiyo Disemba walijaribu attempt ya kwanza, Nikiwa Mombasa niangamie kwa feri, lakini who is Jesus? Nilimuuliza, ulisema nitaenda niseme, na hapa nikienda baharini sasa tukikufa nani anaenda kusema? Mungu akaniokoa nikatoka. Walijaribu miaka mingi wakizunguka kwenye ninaishi, wako nje niko ndani, wanasema kuna moto between mimi na wao inawachoma. Si Yesu apewe sifa.
Amen. Okay, jambo lingine, unajua sasa watu wengi wanafaa kuelewa kazi zile alizozifanya za uchawi. Kulikuwa na hatari yoyote, pengine mahali mlienda mission ama kufufua maiti?
Kuna hatari zilikuwa zinatoka. Kama usiku wa tarehe 19 mwezi wa 9, kuna hatari sababu sometimes mnapata mmewindwa hapo nje. Juu kuna wengine nao wanajaribu nguvu zao kuwinda. Ikawa tunakimbishwa, sasa tulikuwa tunarudi, tumemaliza kazi, tunarudi nyumbani. Ikawa tumekimbisha. Sasa sababu mimi nilikuwa nafanywa paka, chenye kilifanya siku kufa, na mimi nasema sio wao walinipea hiyo nguvu, ni Mungu alinisaidia ndio nisimame nikuwe hai nikuje kushuhudia leo hii.
Amen.
Sababu tulikimbishwa, mi nikageuzwa nikawa paka nyeusi, nikaingia hivi kwa miti nikapotea. Lakini mi nasema sio ile nguvu ya shetani, ni ya Mungu, sababu tulikuwa tumeshikwa. So si nguvu ya shetani ilinisaidia. Hiyo mi nikipiga hesabu naona ni nguvu ya Mungu.
Basi mumeelewa hapa kule kuna kuanga na hiyo mambo. So wewe ulipewa kazi ngapi? Agenda ngapi?
Mi agenda nilikuwa nimepewa moja, the main, kupita makanisani, neno lisihubiriwe, watu wakae wamelala, unatoka nyumbani unarudi vile ulikuwa.
Number 2.
Number 2, maharusi. Mi ndio nilikuwa nakuja ile, yani sasa hiyo nilikuwa napewa command na hiyo remote. Ikisema hii harusi kama tumekuja, hii wasisae mtoto, hakuna mtoto. Halafu ingine ikiamua iseme hii watakaa muda fulani wa divorce, na hivyo ndio ilikuwa inakuwa.
Ingine.
Halafu kupita kwa masalon. I'm very sorry kwa wale mmeweka hizo vitu kwa kichwa. Nawaomba msamaha wa mama kwanza, wale mmeweka hizo vitu kwa kichwa.
Endelea tu.
Sio hiyo, sio nywele yenye Mungu aliwaumba nayo. Hiyo iko na historia yake mrefu, na hivyo ndio tulikuwa tunalaani kama mwanamke ameweka hiyo kitu. Mwanamume hakuna siku utapata amani kwa nyumba. Chakula utanunua, school fees utanunua kama mwanamke hajaweka kwa kichwa. Na familia nyingi tulikuwa tunalaani, ukikosa kupewa mnapigana mmoja akufe ndio tupate jamaa.
Kazi yako ilikuwa mingi ingine.
Alafu kwa cosmetics, mimi nilikuwa napita kwa wamama wale warembo warembo. Nikipita kwa mafuta na laani wanawake wote. Hakuna mwanamke smooth nataka kuona kwa hii dunia. Muharibike hizo nyuso zenu, muharibike kabisa. Alafu wale watoto werefu tulikuwa tunakaa tunasema kama kuna shule Bishop, sikumbuki ni shule gani ile tulienda tukakaa huko Kisii, tukasema watoto wote waanguke, hakuna hata mmoja atapata pass mark, atapita pass mark, na hivyo ndio ilitangazwa.
Na watoto werefu wale wanapita mtihani. Kwa hivyo hawakupita, kila mlienda mkaharibu hiyo shule.
Hakuna, hakuna, hakuna.
Mnasikia shule zetu zinafaa kuombewa? Mungu wako atatawala. Miso nyingine ile ulipewa na shetani ambao sasa tulipoomba mambo yote ilisimama ni gani?
Mission nyingine hata watoto wadogo. Watoto wadogo nilikuwa naanzia watoto wadogo wakiwa wadogo. Huyu unajua wachawi shetani anajua nyota zetu. Na hizo ndio tulikuwa tunaangalia watoto akiwa mdogo, unajua huyu atakuwa akona nyota fulani. Hizo ndio tulikuwa tunafunga zote.
Mimi nakumbuka ile siku nilikuambia niliona uniform hapa saa kwaya. Wewe ni mwana kwaya? Ilikuwaje?
Kwa kwaya zote mimi nilikuwa natembea, iwe ni SDA, iwe ni Catholic, so long as nimeona kwaya mbele yangu. Mimi nilikuwa napita nikitangaza kwamba kama ni wimbo mnaenda kuimba, hakuna sauti zinaelewana. Mnarudia hata mara tano, hakuna sauti zinaelewana, mpaka mnaamua mnachapa hivyo tu.
Mnamaliza mtoke mbele.
Bwana asifiwe. Wanakuwa wapo wamepata hiyo habari. Jambo lingine, mimi nimeombea watu miaka mingi, unakuta wanapewa msaada pesa nyingi, lakini ile pesa ikai wasaidie. Huwa ulikuwa unafanya nini?
Pesa.
Kuharibu mambo ya baraka ya pesa.
Kama hii Disemba, kwanza Disemba ndio tulikuwa tunafanya hizo vituko. Ikifika Disemba, kama mimi niko hapa Nairobi, kuna wale mnasafiri kwenda nyumbani. Kuna wamama na wazee tulikuwa tunaweka hapo. Mimi niliacha kusaidiana hawa wamama. Sababu najua mimi na agenda tulikuwa tunawatuma, weka kwa njia. Kijana wa fulani anakuja. Akikuja muombe pesa. Na pesa tulikuwa tunadili nazo ni coins. Tunaenda tunafunga pesa yako. Ukimaliza Christmas, ukirudi nyumbani, ukirudi kazini, hakuna kazi.
Jambo lingine, kuna wale wanajenga nyumba inakataa kuisha, huwa mnafanya nini? Ama hawajajenga kabisa, lakini wanakuanga na hiyo mpango inaenda ikipotea.
Hizo nyumba tulikuwa tunaenda, kuna memba wetu tunatuma, akijua ni wapi unaenda kujenga, hapo ndio tunafanyia parasa hiyo usiku, tuna surround kama ni hiyo msingi ama ni nyumba imeanza, tuna surround, tunakataa, tunailaani mpaka inasimamia hapo. Na zingine kama zile zimejengwa huku juu, tunasema sisimamie hapo, milango isiwekwe, ndio usiku tunakuja tunafanyia meeting zetu hapo.
Na umesema mnakuanga chesi kubwa. Ni chesi ya kabila moja ama ni kabila mbalimbali?
Ni kabila mbalimbali, ni watu wa dini mbalimbali, sio dini moja.
Hata pastors wako?
Hata pastors wako. Ndio hao nakuambia nilikuwa naenda maibada zao na haribu, si wewe ni memba mwenzangu.
Ala?
Hakuna kitu utafanya iendelee.
Mnaelewa hapo? Kwa hivyo wachungaji wako
Wako wengi.
tena ni wengi.
Wengi, si wachache. Na ndio wanaongoza hiyo mikutano ya usiku. Wakati tunaomba, hatuombi jina la Yesu. So maombi yoyote hata mchana ukiombewa na hakuna mtu ametaja jina la Yesu, hiyo sio maombi. Hiyo ndio mnafaa kuwamaki hata saa hii mchana. Maombi yoyote inaombwa unasikia kwa jina la Mwana lakini haongezi Yesu, hiyo sio maombi. Hiyo usiseme amen. Hiyo ndio precaution. Hiyo usiseme amen kama hakuna jina la Yesu limetajwa hapo. Sababu wakati tulikuwa tunaomba au mapastors wakituombea ndio tuanze hiyo kazi kwa jina la Bwana wetu. Bwana wetu ni shetani. Duniani kuna mabwana wawili, Bwana Yesu na Bwana Shetani. Sasa mtu akifika akuambie katika jina la Bwana, kama hajasema Yesu, hiyo maombi usiseme amen.
Sababu hujui ni bwana mgani.
Hiyo unafurutwa kwa bwana mwingine. Kama amekuambia Bwana Yesu, wewe sema amen, sababu wewe ni Mkristo na unaenda mbinguni. Lakini kama unateremka kwenda kwa mto ama unapanda kwa barabara, we ufanye nini? Useme amen kwa maombi yenye inamaliziwa na Bwana wetu.
Na hii mambo ya ajali barabarani,
Mambo ya ajali barabarani tulikuwa tunashika kama ni paka, mbwa. Hata hizi mnaona zinakufa barabarani, hizi ziko na maana fiche. Ziko na maana ya dunia nyingine. Sababu tulikuwa tunashika mbwa. We unaitwaje? Tunashika mbwa, tunaiambia we Kemunto utakufa accident mahali fulani. So hiyo mbwa ikifukuzwa ikienda ikikufa, ikipigwa na gari ikufe, Kemunto tunamungojea akufe. Hivyo ndio tulikuwa tunafanya. Na vitu zilikuwa zinatumiwa sana ni paka na umbwa. Musione kimekufa kufa hapo kwa barabara, pita hiyo haikuhusu. Hata wengine tunaiweka hapo, ukifuka unafuatwa na mikosi ya hiyo accident. So unapoona umbwa imekufa imelala kwa barabara, paka imelala, usifuke hiyo kitu. Kama uko na akili mzuri, usifuke. Sababu zingine tunaweka ufuke upatwe na accident, sababu hatutashika mingi. Tunashika hiyo moja, tunalaani tuseme ni watu 20. We imekufa. Ukifuka umefuatwa na hiyo mikosi.
wewe uliombewa na ukatoka, lakini unapata kuna wengine wanaombewa na hawajatoka hapo, shida ni gani?
Yeah. Shida ni ila hawajafunguka. Kuna kufunguka.
Ama kuna huwa vitu wamebakisha.
Hata ama kuna vitu chache wanaona ni miungu hawataki kuleta sichomwe.
Mumeelewa hapo?
Okay, jambo lingine ningependa kusema, wamesema kuna jeshi kubwa imetumwa inapigana na hii kanisa, kwa nini?
Mogo taboli chinyama chiri babekire emesa mwabatabuli mwaira. Yaani ni ile wanapiga sababu kama hii Biblia imewekwa hapa kwa meza. Hiyo ni nyama imewekwa hapo, bishop anakuja anachukua, na ilikuwa nyama imeandaliwa watu wakule.
Jambo lingine ningependa kumuuliza, amesema alikuwa ameambiwa atoe bwana na mtoto wake mmoja abaki peke yake.
Nibaki peke yake na hatimaye ati zawadi nitapewa. Hebu sikia ujinga uko kwa shetani. Ati zawadi unapewa nyoka. Nyoka ule. Nyoka hiyo ndio zawadi unapewa. Na pesa zenye unapewa unatumianga usiku. Haitumikangi mchana.
Kwa hiyo usiku ni kumaanisha usiku.
We ni tajiri sana usiku, lakini mchana masikini umeparara kama mganga.
Bwana asifiwe. Kwanza,
Sababu hiyo pesa ndio tulikuwa tunatumia, tunaenda baharini Indian Ocean. Tunapakwa madawa mwili mzima, tukue powerful. Sababu hakuna kitu nilipewa hivi niliona. Ni madawa tu nilipakwa mwili mzima. Na manguo zangu zote zikawekwa masacrifice zote za giza. Ndio sasa nikifaa niko very powerful mchana. Sasa hiyo pesa unaona iko na faida gani? Alafu kuna hiyo nyoka ambayo nimesema. Hiyo nyoka ilikuwa inatumika hivi. Kuna watu mnapata mtu alikuwa amelala akiwa mzima. Anaamuka mnasikia amekufa. Alikufa kwa nini? Wengine tulikuwa tunatembea usiku tunawaua kutumia hiyo nyoka. Nyoka inaua yule mwenye ameshindikana kuuawa. Hiyo ndio sababu ya nyoka. Sasa mnaona hiyo zawadi nilikuwa napewa ni ya nini? Ya kuua watu wengi. Sasa ningepewa ile ya kupita na kumaliza, kupita na kumaliza. Ningelipa hiyo damu niweze Yesu akirudi. Si ni mingi sana? Sasa niliona hiyo zawadi haifai. Na Mungu akaona nikifika hiyo ni kama kugraduate, umepanda classes mpaka hiyo ni masters nilikuwa naenda. Nipewe nyoka sasa. Hata ukinikosea nikipita na wewe unasafiri.
na hii grupu ingine inapinga hii mafuta na chumvi kwa sababu gani?
Hii grupu inapinga hii mafuta na chumvi. Kwanza sana sana chumvi. Chumvi mimi tangu nilitoka huko, sababu nikiwa huko nilikuwa najua chumvi ni silaha ambayo inapiga vitu zetu sana. Hata kwenye tumezika kitu mtu afuka akufe, chumvi ikimwagwa hapo inamaliza nguvu. Sasa ndio sababu tulikuwa tunapinga hiyo chumvi kabisa. Sasa mimi nikajaribu sasa practical wakati nimetoka. Chumvi ukimwagia mchawi, Illuminati na mtu wako na madawa yoyote ya kiganga, hawezi ifuka hiyo chumvi. We jaribu ufanye practical. Nilifanyia mmoja, alikuwa anakuja kwangu, nikamwekea. Aliniuliza, mbona mmemwaga chumvi kwa mlango? Nikamwambia nilikuwa napita ikamwagika. Ati si upanguze before nipite. Nikamwambia kama uingii kwenda na mashetani yako. Na tangu hiyo siku hakurudi. So nikakuja kuamini zile vitu tulikuwa tunaambiwa tukiwa huko, na sasa nimeproof. Si tulikuwa tunaambiwa kwamba na hata mchawi umwekee mboga kuchumvi mingi, nayo utapata hawezi kula. Kama alikuwa ametumwa akuje kukula, ndiye apepe hiyo chakula aende kufanyia kazi ingine, hawezi kula. Unasikia anasema hii chumvi ni kali, hii chumvi ni kali. So angalia wale watu wenye wanapenda kucomplain juu ya chumvi kali.
Bwana Yesu asifiwe. Uko na
Sababu hata kwa Biblia yale maji yalikuwa na watoto wanazaliwa wamepooza, shamba haikuwa inamea. Prophet wa Mungu alileta, aliwaomba kitu gani alipofika huko? Elisha. Kitu aliwaomba ni chumvi, akaweka kwa ile maji. Maji, Mungu akamwambia maji yameponywa na hiyo ardhi imeponywa. Si hata Biblia yenyewe ina proof. Sasa na hata nikiwaambia hiyo ndio maana inapingwa. Wewe mumwagie, ule una suspect mwagia yeye.
Na hata akikuja saa ile kama amekuja amefanya kitu yake, mumwagie imfuate kutoka nyuma. Mfuatishe na mashetani yake.
Imufuate.
Yamtangulie mbele.
Amen. Wewe umetoka kanisa gani?
Mimi ni MSDM.
Wewe ni wa SDA. Pastor wa SDA kuna wale wako huko? Pastor wa SDA kuna wale wako huko?
Kuna wako.
Ni wengi. Uko na ujumbe gani kwa makanisa yote hata ya SDA mahali unatoka?
Mi niko na ujumbe wote kwamba sababu wakati nilikuwa hapo hakuna mwanadamu nilikuwa na spare. So ni lazima niambie wanadamu wote kwamba katika hii dunia tuko na mabwana wawili. Na hii dunia tuko na dunia mbili. Sio hii moja yenye mmekaa saa hii mchana, kuna ingine watu wanakaa usiku na wanafanya vituko. Na ni Mungu tu ameshikilia neema zake, sababu akiamua kuwaangamiza mtaamka asubuhi mshangae. So watch, hiyo ndio mimi nitawaachia. Watch, sababu the devil is at work. Mkuwe macho.
Neno la mwisho kwa wale wanafanya kazi kama ile ulikuwa unafanya, hawatakubali kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao.
Mimi neno la mwisho nitawaambia ni kwamba muda ni mchache sana. Yesu ako karibu kurudi. Na kwanza Wakristo, afadhali wale watu wako nje wanazurura. Wakristo ndio tumezuia Yesu hajarudi. Tuache kukua vikwazo, Yesu arudi tuende mbinguni.
Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu ainuliwe. Sasa mmesikia vile mambo yanafanyika kwa ule ulimwengu wa pili. Kwa hivyo amesema kwa ulimwengu wa giza ni ibada inafanywa sawa sawa na ya kanisa, lakini hiyo ni ya giza usiku, wanaomba, wanafanya mambo yote. Sadaka mnatoa? Mnatoa sadaka huko usiku?
Sadaka ndio hizo tunatoa, hizo za kuenda baharini huko.
Kwa hivyo kila kitu inafanywa sawa sawa.
Kila kitu.
Na magonjwa, kuna watu wengi nimeombea kama vile niliombea bwana yako. Unakuta wengi amepimwa kila mahali, anaambiwa ako sawa, lakini ana maumivu. Akiombewa anapona. Huwa mmefanya namna gani?
Huyo amesacrificiwa sababu yeye, mimi niliambiwa na wazazi wake kwamba walimsacrifice akiwa class 6. Na hiyo miaka yote wameshindwa kwa nini akufi.
Bwana Yesu asifiwe.
So ukijaribiwa na huyu, wakiona umeshindwa, wanakutumia the powerful. Wanakutumia the powerful. Na sasa hizi nguvu zinaendelea kuisha kadri watu wanavyozeeka. Sasa ndio sababu unapata wanatafuta at least watu wako young. Ukiwa young you are powerful, unafanya kazi. Sasa hizo nguvu tutumie kufanyia Yesu kazi arudi.
Amen.
Wanatumia kama hawa. Hawa wanasema watoto ndio wako sacrifices mzuri sababu hawana madhambi mengi kama nyinyi watu wazima. Na hawajajua mengi. Sasa mtoto kama huyu unapata mtoto ni wako, lakini aliingizwa kwa hiyo kazi na shosho wakati yako mdogo. Sasa anagrow akiwa powerful. Anaendelea kugain experience.
Tangu mjue Kristo umepata nini?
Nasema kuna mabadiliko makubwa makubwa.
Tupi Yesu makofi. Amen. Amen.
Sababu nikiwa pale hata nguo sikuwa naweza kununua, nivae nguo mzuri hivi nitatembea nayo kwa watu. Mafuta ya kujipaka singeweza kununua sababu usiku tulikuwa tunapita makosmetics zote tukilaani mafuta. Hata ukijipaka unaendelea tu kuparara. So si kupenda kwenu wenye mnatumia mafuta mnaendelea kuparara, ama mnapata pimples zimepanda, wanaume mnapata mandefu, mmemea vitu zingine. Si kupenda kwenu. Ni maombi tu mnahitaji Mungu awarehemu.
Bwana asifiwe. Kuna nguvu katika Kristo, na waliofungwa na kukaa katika giza Mungu awafungue vile alifungua dada huyu. Ningependa kumweka mbele ya Mungu. Vile mmesikia amesema tangu nimuombee atoke hapo, amepitia changamoto nyingi. Lakini ningependa kushukuru Mungu kwa sababu yeye amejifungua. Si wengi wanaweza jifungua na kusema yale waliyefanya kwa giza.
Lakini kwa sababu yeye amejifungua, Mungu amjalie neema na maisha marefu na pia ampe nguvu ili amtumikie. Sasa akiimba, kwa sababu yeye ni mwimbaji, unaimba sauti gani? Anaimba soprano, soft. Mumeelewa vizuri? Kwa hivyo shetani anajua kuimba, anajua kutoa sadaka, anajua kufanya mambo yote yanayofanywa. Maana alikuwa zamani huko mbinguni. Aliposhindwa na kuleta mambo mengi akaruhusu duniani. Muda wake ni mchache, lakini chunga asipite na wewe. Bwana asifiwe.
Na hiyo ndio sababu kubwa tulikuwa tunapiga waimbaji. Na saa hii katika historia waimbaji wengi wanatumikia shetani bila wao kujua. Sababu naambiwa kuja nikupeleka studio, hapa utatolewa vizuri, unaingizwa tu kwa shetani, unajipata unaimba huko baharini. Wacha niwaambie kitu mzuri sana, niwape kisambo mzuri. We uko na mtoto, si ndio? Na uko na mzee. Siku moja mzee wako aamuke afukuze mtoto wako, aende anunue mtoto mwingine alete kwa nyumba. Na ule wako ako hapo nje anasunguka sunguka. Si anajua siri zote ziko hapa kwenu? Anajua kila kitu, anajua upendo wako, anajua upendo wa baba, si ndio? Atakubali huyu mnunuliwa akuje kurithi hii nyumba? Shetani ndiye alikuwa anasimamia muziki mbinguni kwa kumpa Mungu sifa. Lakini wakati tu alifukuzwa, aliapa ya kwamba hakuna muziki itaendelea kwa hii dunia. Na hiyo ndio kazi nilikuwa nafanya. Hakuna sauti mtaelewana, hivyo mtaimba tu, mchape hivyo mtoke mbele.
Bwana asifiwe. Basi yeye amesema alitumwa niue, lakini akashindwa. Kama yeye alishindwa na vile mmesikia alikuwa na nguvu nyingi, iko mwingine atanishinda, maana Mungu ako pamoja nami. Amen. Huu ni mwaka, huu ni mwaka wa Bwana. Huu ni mwaka wa Bwana. Amen. Tusimame ili nimuwekee mkono. Bwana asifiwe. Unajua alisema pale walikula chakula mingi, sikuelewa chakula gani ile alikula ndiye akaingia. Ndio muwe mnaelewa, sababu nimewafunza, nimewahubiria ni chakula gani unafaa kukula, ni wapi na ni saa ngapi, na ni nani aliyekuingiza pia.
Mimi kitu iliniingiza kwa hii kazi ni maziwa. Hiyo nawaambia ya Wakisii ama Rurani. Mi nilipewa hiyo maziwa. Nakumbuka nikitoka kwa mto, nikakuja nikafika kwa nyumba jikoni, ilikuwa na rumu mbili. Kaingizwa rumu moja hivi, nikaambiwa hapa kuna maziwa tulikuwa tumekufichia hawa watoto wasikunywe. Lakini before kuna kitu nilikuwa nimesema ikakera hao watu. Wakaona afadhali waniingize kuliko nikae nje nikiwapinga. Nilikuwa nimeona wamama wamekaa hapo kwetu nje, wamama kama sita. Na mimi niliuliza mother in law, hawa wamama mbona wanaonekana wachawi? Wameitana hapa kukula mtoto wangu ama wako na biashara gani? Hiyo ndio swali niliuliza. Hilo swali liliniletea shida. Sasa wakaamua ile kitu watafanya ni kuniingiza. Mimi nikakuja, wale wamama wenye niliulizia walitoka mmoja mmoja, walisikia wakatoka mmoja mmoja wakienda. Sasa baada ya kitu kama siku mbili ndio nilikuja. Nakumbuka nilikuwa nimeendea maji nikuje kuoshea vitu za mtoto. Hiyo wakati mtoto wangu ndiye alikuwa mdogo.
Kwa hivyo unamaanisha ulipotoka kwenu hukuwa na uchawi? Nani alikuingiza?
Hizo ni mother in law.
Ni mother in law.
Sasa nikikuja ninaambiwa kuna maziwa hapa. Ilikuwa lunch time. So hiyo tabia ya kukula kula ma lunch time kwa wenyewe, na waomba muepuke. Ilikuwa lunch time. Nilikuwa na njaa sababu nilikuwa nimetoka kibarua, kutoka kibarua nikaenda mtoni nilete maji nioshe vitu za mtoto. Kurudi nikaandaliwa lunch iko ready. Kaambiwa kunywa hii maziwa nilikuwa nimekufichia hapa ndani. Sasa kitu yenye sikufuatilia, Kumbe huyu mama akiwa amesimama hivi na mimi nikikunywa maziwa, kuna viapo alikuwa ananifanyia. Mimi naendelea kukunywa maziwa. Aniuliza ni tamu? Kamwambia eh. Kumbe ndani yake kuna vitu anaendelea kuongea ndani yake, ndio sasa waningojee usiku kwa barasa. Sababu ukishakunywa hiyo maziwa, haikuwa maziwa yenyewe peke yake, ilikuwa maziwa imechanganywa upongo wa mtu, sababu upongo wa mtu nayo ni white kama hiyo maziwa na madawa zingine. Sasa nikawa usiku nilijipata niko na wao, nikijaribu kuangalia hawa watu walikuwa wengine ni wa kwetu, wengine niliwaona mahali fulani na walikuwa naambiwa ni wachawi. So mimi ni mchawi. Kujinasua ikawa shida.
Mpaka vile alikutana na maombi. Tupige Yesu makofi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi sasa mmesikia wachawi, kama we ni mtu wa maombi, wanaogopa maombi ya ukweli, si ndio?
Na hatimaye we ndio wanaita mchawi, si wewe. Wala we ndio unaitangwa mchawi.
Wanageuza story.
Sababu nakumbuka mimi mwenyewe vile nimesimama hivi, huyo mother in law anapigia mzee wangu simu kila wakati. Anamwambia huyu bibi yako ni mchawi. Huyu bibi yako ni mchawi. Mpaka siku nyingine mzee alikuja akaniuliza, before uniambie hii maneno story yote, mama hajawahi niambia we ni mchawi. Which means nitaamini maneno yako kuliko yake. Mbona hajawahi niambia na tangu niambie ndiye anaendelea kuniambia.
Na usiku ukitoka ulikuwa unafanyia bwana yako nini ndiye asijue umeenda?
Mzee, si mimi nilikuwa namfanyia. Ile remote nilikuwa nayo ndio walikuwa wanafinya kutoka kwa meeting, inamlalisha kama maiti.
Na nyumba ikiungua?
Mpaka eh?
Na nyumba ikiungua in case usiku kabla hujarudi.
Hiyo walikuwa na wako hii si kuna nini zile wanatumia kuona.
Wanaona mahali yako amelala salama.
Eh?
Oh, na mtu
Ndio hiyo nilikuwa nakuambia hata mapastors yule ako wiki tulikuwa tunamuangalia penye yako tunampima kutoka hapa kwa barasa.
mnamuona kwa wiki mnaita yeye.
Eh.
Basi tutaomba maombi ili waliyefungwa ambao sikupenda kwao, hiyo mtego ifunjike katika jina la Yesu, ili wafunguliwe waone neema ya Mungu.
Amen.
Sasa piga magoti hapa, piga magoti hapa, waangalie pande hii. Piga magoti hapa, nataka kukuweka mbele ya Mungu. Baba, kwa sababu wewe ni Mungu, umejaa neema na umejaa rehema. Jina lako litukuzwe, jina lako liinuliwe. Kwa umbali umemtoa dada huyu kutoka kwa uchawi mpaka sasa anashuhudia matendo makubwa na vile nguvu zako zinafanya kazi. Jina lako litukuzwe. Kazi ya giza haina uwezo na haina mamlaka, na wale wanainuka kumpiga vita kwa sababu waliwaachana nao, hiyo chesi ya giza na ishindwe. Shindwe katika jina la Yesu. Shindwe katika jina la Yesu. Shindwe katika jina la Yesu. Naomba Mungu kuanzia leo umutenganishe katika jina la Yesu. Umutenganishe na roho zote za uchawi. Umutenganishe na kazi zote za uchawi. Umutenganishe na alama zote za uchawi. Umutenganishe na kazi zote alizopewa za uchawi. Umuchaze Roho Mtakatifu usiku na mchana Baba, ili akuimbie hapo aimbe katika roho, katika jina la Yesu akuimbie katika roho. Na wale wote aliyetesa na kufunga akiwa katika giza Baba, naomba wafunguliwe katika jina la Yesu. Naomba wafunguliwe katika jina la Yesu. Aliyefungwa wasipata watoto wabarikiwe na watoto. Aliyefungwa na kazi ya mikono wafunguliwe. Aliyelaani wakufe wafunguliwe waisi. Neema yako itose kwa sababu yeye ni Mungu. Na huyo mama aliyemuingiza kwa hiyo kazi ya giza, hiyo kikundi tumeisambaratisha kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo. Nimesambaratisha hiyo kikundi inaipoteza watu wako Baba. Isambaratike hiyo kikundi ya uchawi Baba, waachilie moto Baba, waachilie roho wako katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu uliye hai. Waliyetekwa nyara wote kuanzia leo waachiliwe huru. Nguvu zako zinaweza. Hata yeye amekiri kwamba wakiwa kule kuzimu kuitana, wale waliita jina lako wakaamini, hata hawawaoni Baba, maana umewatakasa Mungu na umewafunika na damu ya Yesu.
Utukufu kurudie Mungu. Unawajua walio wako Baba, na utawaacha wapotee. Nimemtakasa Baba ili apate alama ya uaminifu. Kuanzia leo nimemtakasa Mungu wa Yakobo apate alama ya uaminifu, na kila mahali aendapo Baba, vile amejitoa na ameona umbali umemtoa, huyo bwana yake asikufe kwa uchawi. Mungu msimamize, umulinde. Mtoto wake asikufe kwa njia ya uchawi. Mungu mfunike na damu ya Yesu. Jamii yake Baba uitetee, vile Joshua alisema atakutumikia na nyumba yake. Dada huyu naye amekiri Kristo ni Bwana. Mungu wa mbinguni umulinde na nyumba yake, umuondolee vita kwa ajili wewe ni Mungu. Hata hiyo kanisa amesema ametoka SDA Baba, wale wote wanatumikia kule hiyo kazi ya giza, tumeisambaratisha hiyo giza katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Baba, katika jina la Yesu Baba. Achilia watu wako huru, tenda makubwa Mungu wa Yakobo, kwa sababu yeye ni Mungu. Na wale mabata wametatanisha watu wako, uondoe mikono juu yao, uondoe mikono, uondoe mikono Baba juu ya watu wako Baba ambao wamenaswa Baba, na mikono nzuri ambao uko itambua, uwafungue usiwache wapotee, waachilie neema na nguvu ya Kristo. Shetani ashindwe, mapepo ishindwe, na hiyo nyoka tumeilani Baba, hiyo nyoka ya huyo mama katika jina la Yesu, na hiyo paka katika jina la Yesu haina mamlaka. Mungu mtawale, Mungu mtakase Baba. Uribagantara bosaya, hiyo mikutano isambaratisi, usiku na mchana isambaratisi, wanafunzi wapite mtihani, shule zote zilizofungwa kuanzia leo siwe zinapita katika jina la Yesu, zifungue, siwe zinapita Baba. Makanisa yote ilipigwa vita kabisa, ile chei kuabudu katika jina la Yesu. Na kushukuru Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo, alipokuja kwangu Baba ili aniangamize, alikutana na uso wako na nguvu zako Baba. Nasema ni asante. Ilikuwa ni mpango na mapenzi yako ili aokolewe. Santarabosikaradharadai ninge Yesu ribagantarabogola ninge Jehova Mungu wa Israeli, umutakase na utembee naye usiku na mchana. Sema nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, niose, nitakase, nisamee dhambi na makosa. Nimeua, nimetesa watu wako, naomba unisamee. Nilipigana na mtumishi wako nikashindwa. Nimeamua kukiri Bwana Yesu ndiye Bwana na Mwokozi kwa maisha yangu. Futa jina langu katika kitabu cha uzima, uniandike leo katika kitabu cha uzima, na popote niendapo nitakiri na kusema Bwana Yesu ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Unipe nguvu nisije nikashindwa na jeshi la Shetani, bali unilinde na unilinde na jeshi la mbinguni katika jina la Yesu. Mungu Baba mwenye heri, nimemtakasa dada huyu ili apate alama kuanzia leo kupitia kwa mafuta ya matakatifu. Nimemtakasa Baba ili atakasike na apate kibali. Neema yako imtoshe popote aendapo, ushuhuda ambao ametoa uchenge wengi na waliofungwa, waliokaa kwenye giza kupata kutambua na kuamini hakika wewe ndio Kristo. Katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Amen.